Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Alhamisi baada ya Jumatano ya Majivu mwaka C wa Kanisa. Wazo kuu la siku hii ya leo ni ukweli wa uzima wa milele na njia za kuufikia. Tusikilize somo la Injili ya Luka sura ya 9 aya 22 hadi 25. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, katika Injili ya leo hii kuna mambo makuu mawili tunayofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza, anatufundisha juu ya ukweli wa uzima wa milele kupitia kifo cha msalaba, na pili, anatufundisha njia za kufikia uzima huo wa milele. Yesu anaanza kwa kutabiri mambo yatakayompata kabla ya kukamilisha kazi yake ya ukombozi. Mambo hayo ni mateso makali ya kimwili na kiroho, kukataliwa kabisa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa kikatili, lakini mwisho wa mateso haya yote ni ufufuko. Injili ya Luka sura ya 9 aya 22, sura ya 17 aya 25 na sura ya 24 aya ya 7. Yesu kwa kutambua mapenzi ya Baba anakubali mateso, fedheha, aibu na mwisho kifo cha msalaba. Anayakubali yote haya akijua kuwa ndiyo njia bora na timilifu ya kumkomboa mwanadamu na kumwingiza katika uzima wa milele. Ndiyo njia ambayo anawaalika na wafuasi wake kuipitia kusudi wafikie uzima wa milele. Yesu anasema mfuasi wake wa kweli ni yule aliyejikana mwenyewe na kujitwika msalaba wake kila siku. Msalaba ambao waweza kuwa magonjwa, dhiki, kudhalauliwa, umaskini, utajiri usio na furaha, magonjwa mengi na mengine mengi yanayofanana na hayo. Anawataka wayabebe haya na kumfuata, yaani wakiwa na tumaini kwamba mwisho wa siku kama itakavyokuwa kwake Yesu, nao watafikia uzima wa milele. Kwani nguvu itakayomfufua ndiyo hiyo hiyo itakayowafufua wafuasi wake waaminifu, na huo ndio ukweli wa uzima wa milele na njia za kuufikia. Mwinjili Luka anatukumbusha kuwa jambo la kubeba msalaba wa Yesu na kumfuata si la kipindi fulani tu, bali ni jambo ambalo linapaswa kufanywa kila siku. Kumfuata Yesu ni changamoto kubwa mbele yetu ambayo inahitaji sadaka, kukataliwa, kutokueleweka na kujikana kabisa. Na hii ndiyo misalaba inayotungoja katika njia yetu ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo aliye njia, ukweli na uzima. Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 6. Kujaribu kuepuka misalaba hii ya kila siku kunaweza kumaanisha tu kukwepa thawabu kuu zaidi, yaani uzima wa milele. Wapendwa, wito wa kujikana na kubeba misalaba yetu ni wito ambao unaenda kinyume na silika zetu za kawaida. Kujinyima kunaenda kinyume na hamu yetu ya kujiendeleza mbele ya macho ya watu. Ni nani hataki kuokoa maisha yake? Kujipenda ni silika ya kina kwa mwanadamu. Hivi kwa mwendo wa kawaida kuto kujipendelea ni sawa na kujiua mwenyewe. Ndiyo maana Yesu anasema, atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Hata hivyo, katika kujikana huku, Mama Kanisa kipindi hiki cha Kwaresma anatufundisha kuwa ndiko kunafungua njia ya kufikia uzima wa milele ambao ndiyo utimilifu na ukamilifu wa furaha yoyote ya mwanadamu.
Na ndiyo maana Yesu anaendelea kusisitiza kuwa na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha katika uzima wa milele. Hivyo ndugu zangu, kwetu sisi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza ya 21. Yaani kutoa maisha yetu kwa faida ya wengine kama Kristo alivyofanya katika upendo, katika kujali, mshikamano, huruma, uvumilivu, haki na yanayofanana na hayo. Hii ndiyo njia pekee ya kujipata na kuwa washindi. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote, kuwa tajiri na maarufu na kuishia kuupoteza uzima tuliowekewa tayari? Hivyo wapendwa katika Kristo, njia ipo wazi kwa yeyote anayetaka kumfuata Yesu Kristo kama mfuasi ili kuiokoa nafsi yake katika uzima wa milele. Tumwombe Mungu ili sisi pia tuwe na hamu ya kushiriki utukufu wake kwa kutokuogopa Kalvari ya maisha na misalaba, kwa kuwa Kristo Bwana ametuonyesha mfano kwa kuubeba msalaba wake kwa ujasiri na upendo bila kusita. Hivi licha ya kwamba Mama Kanisa anatukumbusha wanaye juu ya ukweli huu pale anapoanza kutafakari kwa kina fumbo la mateso ya Kristo wakati huu wa Kwaresma, haimaanishi kuwa Mkristo awe tayari kujikatalia na kubeba msalaba wake wakati wa Kwaresma tu, bali ni wakati wote. Wakati huu Mama Kanisa anatukumbusha kwa kina wajibu wetu kama Wakristo wa kubeba misalaba yetu kwa mfano wa Kristo siku zote za maisha yetu kama njia pekee ya kufikia uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Michael Bahati Tanaki wa Jimbo Katoliki Geita, mwaka wa 3, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.